إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من عذاب النار. Nabii Yusuf alayhi salam alisema kwa kumuomba Allah tabaraka wa taala, Rabbi qad ataitani minal mulk. Alianza na tawassul ya kumtaja Allah kwa uzuri, kumshukuru Allah kwa neema alizompa ili apate kupokelewa maombi yake. Wa'allamtani min ta'wili al-ahadith, na umenifundisha mimi kutafsiri ndoto. Hizi zote ni neema zako Allah. Na huu ndio utaratibu mzuri kwa mtu anayetaka kuomba dua. Yani sio unanyanyua mikono tu, naomba Allah mambo yangu mambo yangu. Allah anataka atukuzwe kwanza, halafu utakuja kuomba jambo lako. Huu ndio utaratibu ambao upo kisheria, hata ukiangalia katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaendelea Nabii Yusuf akisema, fatira samawati wal ard, wewe Allah ndiye uliyeumba mbingu na ardhi, ni wewe. Anta waliyi fi dunya wal akhirah, na wewe ndiye mlinzi na msimamizi wangu wa mambo yote duniani na akhera. Haya yote yaliyotangulia yote ni kumsifu Allah, yote ni kumtukuza Allah. Dua yake inaanzia hapa. Dua ikasema, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihina. Haya ndo maneno ambayo Nabii Yusuf ameanza kumtukuza Allah akiwa anataka kufikisha maneno yake haya mawili. Allah, nakuomba mimi uniingize katika umauti hali ya kuwa na kunyenyekea wewe. Ewe Allah, naomba unichanganye na waja wako wema. Akifanikiwa kupokelewa maombi haya, yeye ameishi vizuri. Mja yoyote, Nabii Yusuf hatuna mashaka naye, yeye ni miongoni mwa manabii. Hapa ninalolenga katika hii aya ambayo imo katika surati Yusuf yenyewe, yeye ni mtume, yeye ni nabii, lakini maombi yake, naomba Allah nife hali ya kuwa mimi ni Muislamu ninayekunyenyekea wewe. Lakini pia kuna waja wako wema waliotangulia huko nyuma, wapo Nabii Adam, Nabii Nuhu na manabii na manabii. Naomba Allah mimi uniingize niwe ni miongoni mwao. Sasa sisi Allah tabaraka wa taala alituzawadia hizi siku 10, hatupo nazo tena.
Yani labda mwakani kwa yule ambaye Allah atamfikisha na akamwezesha. Zishapita. Lakini yapo mazuri ambayo kwa wale ambao Allah amewakirimu wameyaingiza ndani ya siku hizi. Wapo ambao wamejitahidi kutoa vyao kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Wapo ambao wametumia muda wao kwa kumridhisha Allah, ima kusoma Qur'ani, kufanya adhkari, kuomba msamaha na swala za sunna na mengineyo mazuri ambayo yamefanywa ndani ya siku hizi 10 ambazo Allah amezitilia kiapo chake, ndo zimeshapita. Inaweza kuwa na tunatarajia, bali tunaomba Allah atupokelee. Inaweza kuwa Allah akapokea mema yetu yote, tunaomba iwe hivyo. Lakini kuwa umepokelewa mema yako yale sio ndio lengo. Kuna wakati watu wanaweza kuhangaika, wanatafuta usafiri, ndege ya kuendea labda Saudia, au mtu anakokwenda India kwenye matibabu au kwenye khairi nyingine mfano, au safari yake yoyote, anatafuta ndege, anakuambia kila ndege imejaa, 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 tiketi zimeisha. Kwa hiyo hata ukiambiwa kuna mtu mmoja ameahirisha safari yake, ukapatiwa tiketi, yale sio mafanikio. Pale umepata tiketi tu. Mafanikio yako wewe ni kufika kule unakokusudia, lakini mafanikio sio kupata tiketi. Inawezekana hii tiketi ikawa ndo msiba wako, mpaka ukasema ni afadhali nisingehangaika kabisa kutafuta hiyo tiketi yenyewe. Kwa hiyo kupata kama kupata, kuandikiwa, malaika wataandika, lakini lengo sio kwamba mimi mwaka huu mashallah nimefanya haya, nimefanya yale, nime. Bado hata kwa kuto kumwambia mtu, ukabaki wewe mwenyewe tu moyoni mwako unajiona nimefanya fanya, bado haya yote tunayoyafanya makusudio na malengo ni kupata pepo ya Allah. Yaani wewe ukifunguliwa mlango wa pepo, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Hapo ndipo penye shukrani ya mwisho, kuwa wewe umepata mguu wa kuingilia peponi. Tunaomba Allah atujalie, aturuzuku hayo. Kuna hadithi hii ambayo anaielezea Abu Huraira radhiyallahu anhu yenye habari nzito sana, na nimeona kwa mnasaba huu nikukumbusheni au tukumbushane, kwa sababu inaendana na mazingira. Anasema Abu Huraira, shahidna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Hunainan, katika vita vya Hunain. Hadithi ipo katika Sahih Muslim, katika kitabu al-Imani mwanzoni kabisa, hadithi ya 100 kama na 11 hivi. Anasema tulihudhuria sisi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Hunaini. Faqala lirajulin, akasema Rasulullah walipoenda kupumzika kwenye mahema yao, akamwangalia mtu mmoja katika ambao wamo katika Waislamu, akamwangalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akasema, man ahabba an yanzura ila rajulin min ahli an-nari falyanzur ila hadha, anayependa kumtazama mtu katika watu wa motoni, hebu angalieni yule pale. Subhanallah, lau kama kidole ndo kinakulenga, la ilaha illa Allah. Subhanallah, kwamba anayependa kumwangalia mtu, subhanallah, maneno anayazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Anasema anayependa kumtazama mtu miongoni mwa watu wa motoni amtazame yule pale. Na alikuwa ni mpambanaji. Hadithi inataja mpaka walikuwa na msifu jinsi anavyopambana, hamwangalii mtu ila amemshambulia. Yani ilikuwa ni mtu mkali katika kupigana. Sasa Mtume anazungumza maneno haya, anasema falamma hadharna alqital, tulipoingia katika mapigano tena, qatala ar-rajulu qitalan shadida, alipigana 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 mno. Fa asabathu jiraha, katika kupigana akajeruhiwa, akajeruhiwa jeraha ambalo lilikuwa ni kali. Faqila ya Rasulullah, ar-rajulu alladhi qulta anifan innahu min ahli an-nari, yule mtu, ewe Mtume, yule ambaye umetuambia si muda mrefu, umetuambia hivi punde kwamba yeye ni miongoni mwa watu wa motoni. Fa innahu qatala al-yawma qitalan shadida wa qad mata, amepigana kapigana, na hapa tunaongea ameshakufa. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasisitiza kauli yake, ila nari, shakwambieni ni wa motoni. Yani hapa wanashangaa, ametoka kwa ajili ya kupigana kwa ajili ya dini ya Allah, na macho yetu yamemshuhudia akipigana kikweli kweli, mpaka anapigwa, anapata jeraha, anaanguka, anakufa, lakini Mtume anasema yeye ni wa wapi? Ni wa motoni. Hili jambo rawi anasema fakada ba'dul muslimina an yartaba, baadhi ya Waislamu sasa karibu nao wapate hofu sasa kwamba kumbe tunapigana, tunaweza kupigana alafu tahamaki tunaenda motoni. Hili jambo likawa limewashughulisha mno. Halikuwa jambo la tashjii, kuhamasisha, lilikuwa neno kama la kuwavunja moyo hivi. Wakalegalega baadhi, yani moyo ukaingiwa na wasiwasi, inakuwaje? Hali ile ikawapitia. Fabainama hum ala dhalika idh qila innahu lam yamut, wakiwa katika hali hii wakaambiwa hajafa. Akanyanyukia, akapumua, akapumua, hajafa. Kumbe mpaka pale, lau kama Allah angekadiria roho yake ikawa ndio imetoka pale, bado hakuwa ameingia hatiani mpaka dakika ile. Kwa maana yote walioshuhudia wenzie mpaka hatua ile ambayo walipata wasiwasi kwamba mtu anafikiaje mpaka anakufa katika hali hii halafu aende motoni, pale lilikuwa tukio bado halijatokea hilo ambalo litampeleka motoni, lilikuwa bado halijazaliwa. Ndio maana Mtume akasisitiza yeye ni wa motoni. Riwaya ikaendelea, akaambiwa walakin bihi jirahan shadida, kajeruhiwa pakubwa mno. Falamma kana min al-layli lam yasbir ala al-jirahi, usiku ulipofika machungu yaliyompata, maumivu aliyoyahisi, kila hapana, hakuweza kuvumilia. Nini afanye? Akachukua ncha ile ncha ya jambia lake, akalisimamisha chini kisawasawa, akalikalia hapa, akalilalia hivi, likaenda kumchoma. Kuna maini huko ndani, kuna moyo, basi teleweka mbele huko. Kwa machungu aliyoyapata akaamua ni afadhali ajimalize. Allah tukinge na mwisho mbaya. Kumbe tatizo lilikuwa ndio hili hapa. Huyu mtume alikuwa anaambiwa kwa ghaibu, anaambiwa na malaika Jibril uhalisia ulivyo kwa yule mtu, sio hivyo mnavyodhania. Hatima yake huyu atajiua, na mtu mwenye kujiua, Mtume amemtangaza yeye anaenda motoni moja kwa moja.
Kwa hiyo akawa amejiua baada ya kuwa machungu aliyoyapata, maumivu aliyoyapata na hali ngumu aliyojisikia, akaamua kujiua. Allah atujalie mwisho mwema. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, hili jambo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambiwa sasa kwa mara ya pili kwa tukio lile ambalo kalifanya, kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema Allahu akbar, ashhadu anni abdullahi wa rasuluhu. Allahu akbar, nashuhudia hakika mimi Muhammad ni mtume wa Allah, mimi ni mja wa Allah na ni mtume wake. Akataka kwanza kuwatia nguvu na waamini hivyo, wasiwe na wasiwasi, japo wanaliamini tangu. Walakin liyatma'inna qalbi, aliyoizungumza Nabii Ibrahim alayhi salam. Anasema thumma amara Bilalan fanada fi nnasi, kisha akamwamrisha Bilali atangaza kwa watu, hebu atangazie watu, ala ya kwamba innahu la yadkhulu aljanna illa nafsun muslima, hatoingia peponi ila mtu ambaye nafsi yake imesalimika. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salimin. Mali haitofaa siku hiyo wala watoto hawatofaa ila kwa yule ambaye amekuja kukutana na Mola wake kwa moyo uliosalimika na kufru, shirki, unafiki na mazito mazito kwa ujumla. Moyo uliosalimika hiyo siku itakuwa ni kheri kwake. Allah turuzuku kuwa ni miongoni mwa hao. Wa anna Allah yuayidu hadha ad-din birrajuli al-fajiri. Atangaza Bilali vile vile kwamba Allah anaweza kuitia nguvu dini hii kupitia mtu muovu. Yule alikuwa ni vile, lakini angalia jinsi alivyowashughulisha washirikina, lakini yeye akawa hatima yake ndo hii. Allahu akbar. Haya ni maneno makubwa sana ya kiimani mno kwa mtu ambaye anaifikiria mara tatu tatu akhera yake. Ni maneno mazito sana. Katika riwaya nyingine ndani ya Sahih Muslim akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ar-rajula la ya'malu 'amala ahli al-janna fima yabdu lin-nasi wa huwa min ahli an-nari. Hakika mtu anaweza kufanya matendo ya watu wa motoni kwa watu wanavyomuona, hali ya kuwa yeye ni miongoni mwa watu wa motoni. Wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli an-nari fima yabdu lin-nas wa huwa min ahli al-janna. Na mtu anaweza kufanya matendo ya watu wa motoni kulingana na watu wanavyomuona, lakini yeye ni katika watu wa peponi, sio kwa uovu wake ule, yani kwa kuzingatia tunakokwenda siku za mbeleni atabadilika huyo. Leo hamjui lolote, lakini atakuja insha Allah biidhnillah mbeleni huko atakuwa ni mtu mwema. Ndio maana sisi tukakatazwa kumlaani mtu, wewe laana, wewe ni maluuni wewe. Hii lugha hairuhusi katika sheria, kwa sababu maluuni, almal'un, allanu ni at-tardu wal-ibadu an rahmatillah, ni mtu kumtoa kwamba wewe haumo kabisa katika rehema za Allah, wewe haumo. Inaweza kuwa Allah yumo, amemuingiza huyu, anamzingatia yumo katika rehema zake, lakini siku hazijafika. Ni huyo Umar ibn al-Khattab ambaye tunamsoma katika sira jinsi alivyokuwa anashughulisha mno, lakini katika mubashirina bil janna Umar yumo. Kwa mtu usiwe unamhukumu kwa leo kesho, lakini tunatahadharishana kwamba mustakbali tunakokwenda jamani, kwa uhalisia Wala si jambo la kukaa mtu ukawa unaangalia nimefanya mwaka jana ni yale, mwaka juzi ni yale, unaangalia Firdausi kama nafunguliwa mimi. Haiko hivyo kabisa. Huyu alikuwa anapambana katika jambo zito katika dini ya Allah, lakini hatima yake ikawa ndio hiyo. Katika Sahih Bukhari kule ilivyoishilia hadithi inayofanana na hii, akasema innamal a'malu bil khawatimi, matendo yetu yote haya tunayoyafanya hayazingatiwi leo kama leo, yanazingatiwa hatima yako. Wewe siku unakufa ile ulikuwa bado upo ndani ya dini na mwenendo aliyokuwekea Allah, au ulipotoka wewe ulibadilika ukawa ni mwingine. Kule unakomalizia uhai wako ndiko kunakoangaliwa kwa mujibu wa maisha yako. Naomba Allah atuhurumie, naomba Allah atusamehe makosa yetu, Allah atusamehe, asituadhibu kwa kutubadilisha nyoyo zetu tukafikia hatua mbaya. Mema na mazuri tunayojitahidi basi tuyaone, tulipwe siku ya kiyama kwa huruma yake, kwa huruma yake na msamaha wake. Wa sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.